Yes bana, mambo vipi mtazamaji wa Gangana Info Channel popote pale ambapo unatufuatilia kupitia mitandao ya kijamii, ni matumaini yangu mzima wa afya. Endelea kuenjoy yale matukio mbalimbali ambayo tunakusogezea hapa kupitia Gangana Info Channel. Mimi naitwa Jackson Jambele, Bizmani inakuwa imekaa safi kabisa. Taarifa kubwa nilionayo hapa ni kuhusiana na waliotumwa na afande kutetewa na mawakili wanne. Mawakili wenyewe wafunguka mazito kuhusiana na kesi hiyo ambayo wanakwenda kuisimamia. Moja kwa moja kutoka jijini Dodoma, mawakili wanne wanawatetea watuhumiwa wanne wakiwamo askari wa Jeshi la Ulinzi wa Wananchi wa Tanzania JWTZ na Jeshi la Magereza wamesema wanaimani haki itatendeka na itaonekana dhidi ya wateja wao. Watuhumiwa katika kesi hiyo ya ubakaji kwa kikundi na ulawiti kwa binti mkazi wa Yombo Dovya jijini Dar es Salaam ni askari wa JWTZ Clinton Damas, askari magereza Praygod Mush, Lodi Lema na Nixon Jackson. Kesi hiyo imeanza kusikilizwa leo Jumanne Agasti 20 mwaka 2024 katika mahakama ya hakimu mkazi mkoa wa Dodoma mbele ya hakimu mkuu Zabibu Mpungule na inatarajiwa kuendelea mfululizo hadi Ijumaa ya Agasti 23 mwaka 2024. Watuhumiwa hao wanakabiliwa na mashtaka mawili ya kubaka kwa kikundi na kumlawiti binti huyo ambaye katika kesi hiyo atajulikana kwa jina la XY ili kutomsababishia fedheha kwa jamii ambayo inalifuatilia kwa ukaribu zaidi tukio hili hapa kupitia mitandao ya kijamii. Leo Jumanne, watuhumiwa hao walifikishwa mahakamani hapo asubuhi na ilitarajiwa kesi yao ianze kusikilizwa saa 8 mchana, lakini waliingia kwenye chumba cha mahakama ya faragha saa 10 dakika saa 10 na dakika 20 jioni. Ilipofika saa 1 kasoro, mahakama ilisimama kwa muda ili kutoa nafasi kwa watuhumiwa hao wanaodaiwa kutumwa na afande kutekeleza tukio hilo kupata chakula, kwa kuwa tangu walipofikishwa asubuhi hawakuwa wamekula chochote kile. Na ilitarajiwa kesi hiyo ingerejea tena saa 1:30 usiku. Hata hivyo, baada ya kumaliza kula haikuwezekana kurejea, bali walirejeshwa mahabusu hadi kesho Jumatano majira ya saa 4 kamili asubuhi kesi hiyo itakapoendelea tena. Watuhumiwa hao wanatetewa na mawakili wanne wakiongozwa na Godfrey Wasonga, wengine ni Sarik Omari, Bonaventure Njoru na Meshaki Ngamando. Akizungumza na waandishi wa habari walioweka kambi mahakamani hapo usiku wa Jumanne, yani usiku wa hii leo mahakamani hapo, Ngamando amesema upande wa serikali imepeleka mashahidi watano, lakini kutokana na muda wamemsikiliza shahidi mmoja. Pia amesema hawakumaliza kusikiliza na kumhoji baada ya askari magereza kueleza muda umeisha na walitaka kuwarudisha watuhumiwa mahabusu. Ngamando amewatoa hofu wa Tanzania kuwa haki itatendeka na itaonekana kutendeka, hivyo wasiwe na wasiwasi kuhusu hilo. Kesi kama hizi mara nyingi huwa zinasikilizwa in camera, hasa kwa kesi kama hii ambayo ni ya udhalilishaji. Hata sisi wenyewe mawakili hatupaswi kutoa wala kueleza kitu chochote ambacho tumekisikia mahakamani, kwa sababu kesi hii inatakiwa kusikilizwa in camera. Amesema in camera ina maana hairuhusiwi kuingia watu wengine zaidi ya wale wahusika kutoa ushahidi na wale mawakili wa upande wa utetezi na wa mashtaka. Wananchi na waandishi wa habari tuwe na utulivu, tusikilize kesi na imani kwamba haki itatendeka, na sio tu kutendeka bali itaonekana kuwa imetendeka, amesema Ngamando. Upande wa jamhuri unawakilishwa na mawakili watatu, ambapo nao pia wanalo jukumu la kuhakikisha kwamba wanakwenda kuisimamia ile haki na sheria kwa mujibu wa yale ambayo yameweza kuandikwa. Bana, hii ni taarifa kubwa ambayo bado inaendelea kuzungumzwa kupitia mitandao ya kijamii kuhusiana na lile tukio la unyanyasaji wa kingono ambalo linaendelea kuchukua sura mpya kupitia mitandao ya kijamii.
Na sasa hivi hapa tunafahamu ni kipindi ambacho shtaka hili hapa linakwenda kusikilizwa rasmi kupitia mahakama mkazi huko Dodoma. Bana, mimi ni Jackson Jambele, baki na sisi kupitia Gangana Info Channel kwa sababu tuko hapa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunakusogezea zile taarifa zote ambazo zinaendelea kupitia mitandao ya kijamii.